Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, kwa kuwa tupo katika msimu wa Christmas na mwaka mpya, na kama unavyojua 2025 hapa tunaimaliza, basi mwezi huu wa 12 niko na bwana mtu ambaye mwenye birthday yake, yaani mwenye huu mwezi huu birthday yake niko naye. Nakuaje mzee wangu?
Kama kawaida.
Mzuri kabisa.
Kama kawaida.
Wakuitwa nani wewe?
Bana anaita Mukrim, jina kabisa halisi naitwa Mukrim.
Mukrim.
Yeah.
Mitandaoni
Naitwa Popo.
Popo.
Yeah, Popo.
Bwana, nimefurahi sana kukutana na wewe na baada ya kuona tu kwa mitandaoni nilipishana clip kikisoma kwenye comment kule, bwana huyu mbona mtu kama kafanana na Yesu na vitu kama hivyo. By the way, watu wanajiuliza tulikuwa tukuone labda kipindi cha nyuma na vitu kama hivyo. Imekuwaje hii mwezi wa 12 karibia na Christmas, pap umetokea from nowhere?
Ah, mwanangu mimi nipo muda mwingi. Yaani mimi muda wote nipo Dar. Yaani nimezaliwa Dar kila kitu ya. Ila mitikasi ya kuhangaika huku na kule, nimeona mimi kwenye kuhangaika ni sababu nauza kwa mitumba ilikuwa situmii sana mitandao. Yaani mitandao nimekuja kutumia miezi hii ndio maana watu wengi wamenifahamu. Yeah.
Sawa, na imani unakutana na comment tofauti sana pale unapokuwa unapost picha zako au video zako. Comment gani huwa inakufurahisha, comment ipi huwa inakuumiza kiukweli?
Ah, inaniumiza ndugu yangu wa sasa hivi. Sababu mimi nishazoea, sababu mimi toka nakuwa unajua watu wengi wanaongea, yani kuongea kawaida.
Okay, watu tangia unakuwa watu walikuwa wanaongea kitu gani hasa kuhusiana na muonekano wako?
Ah, ndio kama hivyo yani. Wengine kama umevaa wigi nini yani sana sana ukiwa unaenda uswahilini, lakini ukikutana na mjini mtu anajua tu sio Mtanzania, sio Mbongo. Kwa anaona tu ana hivyo. Hata vintage nilivyoenda pia watu wengi walikuwa hawajui kama Mtanzania, pia nimeingia lakini yeah.
Hii watu wanavyokuita Yesu wa bandia, Yesu wa kuchomwa na vitu kama hivyo, unakuwa unajisikia?
Ah, kwangu naona kawaida tu kwangu sasa hivi.
Kwanza kufananishwa wewe na Yesu unalichukuliaje hili jambo?
Kufananishwa sio mbaya, japo mimi siendi nazo hivyo moja kwa moja, ila kama mtu anakufananisha kama umefanana inabidi umefanana, sasa utafanyaje? Yeah.
Sawa, hivi mwanangu wewe ni Mkristo gani? Wewe ni dini gani labda, eti Mkristo gani tena? Da, hivi wewe ni dini gani labda kwa mtu ambaye hajui?
Mimi Muislamu.
Wewe Muislamu.
Yeah.
Natamani kujua wewe ni Mtanzania, mtu kutoka labda uraia wako sio hapa Tanzania wa kuzamia na vitu kama hivyo. Muonekano wako halisi hasa ukoje? Kwa sababu kuna comment nyingi pia, hata mtu akikuangalia sasa hivi anakuangalia bado anaamini hiyo kama ni wigi na vitu kama hivyo. Je, hizi ni nywele zako natural au ikoje? Tukianzia hapa kwenye
Hizi natural kabisa. Yaani mchai maji tu hivyo.
Sawa.
Alafu mimi Tanzania kabisa halisi.
Wewe kabila gani labda umetokea wapi?
Mimi Mpemba. Mzee wangu Mpemba, bi mkubwa wangu Mfipa. Yeah.
Umezaliwa Pemba, Dar au wapi?
Nimezaliwa Dar na yani kila kitu changu Dar. Yani kila kitu Dar, yani mimi mtoto wa Dar hapa hapa.
Shule umesomea wapi?
Nimesoma Mbezi Green Acres huko, Mbezi Beach, yeah. Nimemalizia form 4 huko. Ila nilipomaliza form 4 nikaanza hustling za mtaani kama kawaida. Yeah.
Sawa. Asilimia kubwa kwa Watanzania wanaume tunakuwaga tuna asili ya kufuga nywele. Sasa hii kwako wewe vipi katika kufuga hizi nywele, na kwa watu wengine huenda wakikuona haraka haraka labda wanaweza kusema watoto wa mjini bwana, mshikaji ame left nini huyu mshikaji vipi na vitu kama hivyo. Haikupi shida kufuga hizi nywele zako ndefu labda?
Shida hiyo nishapata sana, alafu ndio maana nakwambia kwa sasa hivi mimi naona kama kawaida, sababu nishakutana na hivyo vitu mara kwa mara sana yani. Ambapo mpaka sasa hivi yani sasa hivi sio sana, sababu sasa hivi unakuta mtu unakuta anakuheshimu. Yaani akikuona kwanza anakuheshimu. Sasa mimi nimeteseka sana umri fulani ile dogo janja ile nakuwa ile ya.
Ulikuwa unateseka kwa kitu gani?
Ah, ndo kama hivyo umeleft, sababu sikijua ukiwa dogo janja yani muonekano unazidi kuwa mkubwa, alafu appearance ya utu uzima hamna, ndevu hamna, yani unakuwa tu handsome fulani, ila anakuambia mzuri hivyo yani. Yeah.
Sawa, na vipi kwa upande sasa wa watoto wa kike bwana? Maana najua vitu vingi asilimia kubwa ulivyokuwa navyo, mambo ya ndevu sijui manywele hizo kama mawigi na vitu kama hivyo, watoto wa kike vitu vyao. Hii iko.
Vitu vyao sawa, lakini wapo hivyo. Ila sina mtu hivyo.
Wewe upo kwenye mahusiano?
Hamna, sipo kwenye mahusiano. Nipo tunahangaika na vitu vyangu, ila baadaye inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Kwani mwanangu una miaka mingapi? Kuanzia hapo. Yesu.
Bana, mimi miaka yangu kabisa Sijui kamili ya 27, 28, 29 humo. Nacheza humo, yeah.
Kwa hiyo hujawahi kuaga hata na ex, yani kwamba kwenye maisha yako mpaka sasa hivi hauna ex?
Nishakuwa nao.
Ah, kwenye mahusiano ushawahi kuwepo.
Yeah, nishakuwa nao sikuwepo tena ndugu yangu. Sitanyoka.
Sababu ambazo zilikufanya usiwepo kwenye mahusiano sasa hivi ni kitu gani ambapo zamani unasema kama ulikuwa kwenye mahusiano?
Sasa hivi ndio hivyo, harakati nyingi za maisha, alafu pia wanawake wa kibongo bongo wengi wanapenda yani akiwa kwako basi yani wewe ndio akupe majukumu. Yani kama ndo baba yake mzazi sasa kwenye biashara mimi bado hivyo. Yani kama nitapata labda mtu ambaye anajiweza, yani matatizo madogo madogo sana ambayo mimi naweza kusolve, lakini sio sijui suka sijui nini, utanichanganya.
Aha, yani wewe unamaanisha kidogo mtu unapenda yule mtu wa 50-50 yani.
Ya, anaweza kujitegemea. So kila kitu, yani hata kula sometimes, sasa kama wewe huwezi kula ndugu yangu.
Ah, lakini si tunaambia tuwahudumikie. Kwa hiyo ngoja kwanza. Wewe ndugu yangu Mulki, kwenye masuala yale ya mahusiano, kumhudumia mpenzi wako, kumpa hela ya nywele, kumpa hela ya chakula, vocha, we hauna.
Unaweza kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi.
Mwanamke unayemtaka?
Huyo simtaki. Kipindi nitakapoweza kufanya vyote, lakini pia yeye mwenyewe mwanamke mimi ninayopenda bwana wewe anajishughulisha sana sana, anapiga mishe zake na yeye sio mwanamke tu anakaa kaa tu ya.
Wanawake wa dando umesema wana tabia hiyo. Wanawake wapi kidogo wako vizuri?
Sio da, lakini wanawake wengi hawajishughulishi, wengi sana. Yaani wengi hawajishughulishi, wanaojishughulisha wachache sana na wana
Sawa, labda kwa mtu ambaye anaamini mpaka sasa hivi ndugu yangu kama hizo nywele ni za kwako original, unaweza ukatuaminisha vipi? Kwa sababu asilimia kubwa tunaonaga tu na post mwenyewe umezisuka umezilini. Unaweza ukatuaminisha vipi? Kwa sisi ambao tupo mimi na wewe hapo labda kwa ambao wanatazama sasa hivi.
Kwa wewe ndo kama hivyo unaona pia unaweza, si unaziona hizi? Yaani unaweza ukazi
Aha, bwana. Ah, jamani hizi ni nywele zake bwana. Unajua watu wanaweza kadhania wigi bwana. Eh bwana. Kwa hiyo mwanangu ni kama Mwarabu fulani.
Kinamna fulani hivi.
Sawa. Sawa, mimi nimekushukuru sana kukutana na wewe mwanangu, lakini asilimia kubwa umeniambia pia unafanya biashara.
Yeah.
Biashara gani unapiga?
Mimi nauza nguo.
Unauza nguo. Nguo za wanawake, wanaume.
Wanawake, wanaume zote nauza. Yeah.
Na changamoto ikoje huko katika biashara na vitu kama hivyo kuhusiana na muonekano wako?
Changamoto labda ndo kama hivyo, wengi wanaona kama mtu huyu kama hayupo hivi au hayupo Bongo labda, lakini alhamdulillah wengi wananunua sana nguo kwangu.
Au sio?
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana mwanangu kwa time yako.
Yeah, pamoja.
Chochote cha kumalizia kwa kuwa tupo Christmas hapa bwana na birthday yako inakaribia, hem tuongee kitu basi na Watanzania. Hii hapa mic ya kwako kabisa. Tuwawish hata Merry Christmas na mwaka mpya.
Ebana, mwaneno hapa Popo aka Yesu akuchaji. Merry Christmas kwa Watanzania wote na Happy New Year, mwaka mpya uwe vyema sana kwenu. Nawapenda.
Eh bwana mwanangu, kwa kumalizia. Eh bwana mwanangu, mtu akitokea akisema bwana mimi nakupa hela unyoe para bwana. Hii michongo achana nao kufuga nywele ndefu. Kama shilingi ngapi hivi unaweza kukubali?
Amna. Kwa sababu ukinyoa kuna gharama pia.
Kunyoa napo?
Usumbufu pia. Yaani mimi paka nimefuga hivi nilikuwa nanyoa, vinyozi wanakukimbia, wengine wanakuambia hawezi kunyoa, wengine wanakukosea, kwa hiyo ibidi tu ufuge hivyo.
Ah, kwa hiyo kumbe sababu ya kuziachia hivi napo ilikuwa ni kutokana na usumbufu unaopata kwa vinyozi.
Yeah.
Kwamba wao wanasema hawawezi kuzinyoa au?
Unapata baadhi baadhi sana, alafu kuna sometimes wanazingua. Kwa hiyo ikabidi iwe tu
Kwa hiyo kama hizo hapo sasa hivi zina muda gani labda?
hizi nakata. Sababu hata kuna video nikuonyesha zinakuwa ndefu zaidi ya hapa.
Yaani kwamba zinafika hadi mgongoni huko kabisa.
Zinakuwa nakata urefu, zikifungana sana chini kuna nakata zinakuwa fupi, zina hivyo nakata.
Gharama yake labda kwa kuzitunza kwa wiki roughly shilingi ngapi?
Hamna gharama yoyote.
Ah, hauzitumii gharama kabisa.
Hamna.
Hakuna mafuta labda unawapaka.
Hamna. Mafuta lazima upake kwa sababu zikipigwa upepo, yani ukipiga upepo sana zinakauka kabisa, kwa hiyo lakini hazina gharama yoyote nahisi.
Au sio?
Yeah.
Bwana mimi nikushukuru sana. Kuna watu labda ushakutana nao kwambia bwana zikate bwana uniuzie labda na vitu kama hivyo. Yaani watu katika maengo za kutamani.
Yeah. Wanasema kama jokes tu fulani, kwa hiyo yeah, tunaongea kama jokes, lakini najua haiwezi ukamkatia ukampa. Yeah.
Bwana mimi nikushukuru sana mwanangu.
Pamoja sana.
ST Bongo Nyumbani Kwanza.